When you lead the way, others follow. Camon 16 Premier, next level camera evolution. Tecno.
Kila mtu anakuwa na playlist yake ama aina yake ya muziki anaopenda kupitia kifaa chake chochote ambacho kinaweza kutoa sauti kali na zikasikika na kila mtu ataweza kusikia. Hivyo basi, kampuni ya usambazaji wa muziki duniani iitwayo Apple amemvutia waya mtu mzima Lil Ommy ambaye ni mtangazaji wa kituo cha redio Wasafi pamoja na Wasafi TV kutaja orodha ya ngoma anazozipenda kwa kipindi hiki hapa kuelekea msimu wa sikukuu, namaanisha zile Disemba Disemba. Mimi naitwa LATY, niko hapa kwenye E-Trending kukupatia stori zote kali za kiburudani. Asante sana kwa Tecno kuhakikisha kwamba natumia simu mpya ya kijanja ambayo nimesha pre-order sasa hivi, inaitwa Tecno Camon 16. Wale wa Sweet 16 hizi ndo simu zenu sasa. Unaipata kwenye maduka yote ya Tecno, lakini sasa unaweza kufanya pre-order. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology kuhakikisha kwamba laptop yangu si kama laptop yako. Ina rangi tofauti, ina space za kutosha, lakini vile vile nafanya kazi kwa urahisi kabisa. E-Trending siko peke yangu, niko na Reke Reke.
Yes, karibu sana kwenye E-Trending. Bwana Lati, leo Jumanne
Ya, leo ni Juma, imekaa kama Jumatatu eh?
kama Jumatatu, sielewelewi unajua.
Yeah. Ni Jumanne.
Bwana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media.
Yes sir.
Kama Lati alivyokuambia kwamba hii ni chemba pekee ya burudani, na kikubwa zaidi Lati, tuko kwa mwishoni mwa mwaka 2020.
Of course.
Umekuwa na mambo mengi sana huu mwaka na utabaki katika kumbukumbu ya watu wengi sana kutokana na mambo ambayo yametokea kwa mwaka 2020.
Yeah. Yametokea, yeah.
Sasa kampuni ya kusambaza muziki duniani inayofahamika kwa jina la Apple Music imempa nafasi mtangazaji wa kipindi cha The Switch, lakini pia cha Big Sunday Live cha Wasafi TV anayefahamika kwa jina la Lil Ommy Omari Tambwe kutaja listi
Yes sir. The Switch. Omar mwenyewe anaitwa Omar Rajab Tambwe.
MVP, kutaja listi ya ngoma ambazo anazisikiliza kwa sasa na angependa pia watu kuruka nazo katika kipindi hiki cha majira ya joto.
Yes. Ya joto, ndo tunaita summer season, ya?
Yes.
Yeah, lakini kwa kibongobongo sisi tunaita
Hatuna ya mambo.
sisi kibongobongo tunaita msimu wa sikukuu. Tunaelekea kwenye sikukuu kwa sababu mwisho wa mwaka kuna kuaga kuanzia tarehe 9 tuna 9 Disemba, then tarehe 24 tuna mkesha, 25 Christmas, 26 Boxing Day, baada ya hapo tuna mwaka mpya. So tunakuaga na msimu fulani wa sikukuu ambayo ni likizo ndefu sana. Hivyo kupitia kampuni hiyo ya muziki ya Apple Music duniani, Lil Ommy bwana ndo mtangazaji pekee kwa Afrika sasa hivi naweza nikasema, kwa sababu bado hatujaona listi nyingine, lakini kwa Afrika Mashariki pia ni mtu wa kwanza kuvutiwa waya na Apple Music kwa mwaka huu hapa na kumtaka ataje listi ama orodha ya ngoma zake ambazo anaweza kubang ama anatarajia kubang nazo.
Yeah.
Mimi nitakuwa nakutajia ngoma za 5 afu utapiga 5 5 5 mpaka tunafikisha zile 5 kama 5, lakini kumbuka jumla ya ngoma hizi ziko 30 kwa mujibu wa Lil Ommy alizozitaja, lakini ngoma 11 pekee ni kutoka kwa wasanii wa Bongo, na maanisha wasanii wa 255, yes, Tanzania.
Tano kama tano kutoka Tanzania.
Japo zipo zingine ambazo wasanii wa Bongo wameshirikishwa na wasanii wengine, lakini hapa tutaangalia pia zile ngoma 11 za wasanii wa Bongo walizozishirikishwa. Mimi naomba tutaje kwanza list afu then baadaye tuje kuzizungumzia hizo ngoma 11 au vipi?
Okay. Yes.
Okay, kwa kwanza kuna ngoma ya Chechi ambayo ni ya ZUCHU kamshirikisha Diamond Platnumz, lakini kuna ngoma ya Jeje ambayo ni ya pili kwa Lil Ommy, kwa mujibu wa orodha ilivyowekwa hapa. Ngoma ya tatu Sina Nyota ya Mbosso Khan. Ngoma ya nne ni Sexy Mama ya mtu mzima RJ the DJ akimshirikisha Lava Lava, na ngoma ya tano ni West Energy ya Alicia Keys akimshirikisha Diamond Platnumz.
Bwana, ngoma namba 6 ni Utawezana ya Femi One akiwa amemshirikisha Meja, lakini ngoma namba 7 ni Smile ya kwake Wizkid, ipo katika albamu yake mpya hii akiwa amemshirikisha Ha.
Yeah.
Lakini ngoma namba 8 ni Popstar ya Drake ya DJ Khaled akiwa amemshirikisha Drake.
Drake, yeah.
Ngoma ya 9 ni Suzana ya Sauti Sol, Kachiri featuring Diamond Platnumz, huyu jamaa anaitwa King 99. Si 98 bana, 91, 93, 99, 98 kutoka Zimbabwe ndio ambao ameweka.
Yeah, kutokea Zimbabwe. 98, okay.
Ni ngoma ya 9, si ndio?
Yeah, hiyo ya 10.
Ngoma ya 10 ni On My Way ya Conscious, John Blaze pamoja na Static, si ndio?
Hiyo ni ya 11.
Ya 11 eh?
Yeah. Tukija ngoma ya 12 inaitwa Fresh Paul ya Popcorn, amemshirikisha kuna mshikaji hapa, lakini ngoma ya 12 inaitwa Tetema ya Rayvanny kamshirikisha Diamond Platnumz. Ngoma ya 13 ya mtu mzima Mwana FA aka Sasa hivi tunabidi tumuongezee title, tuanze mbunge.
Mbunge aje hapa bana bana.
Ya no, ni mbunge akashachukua nafasi.
Mteule.
Mbunge mteule kutoka Muheza anaitwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA akimshirikisha Maua Sama pamoja na Nyosha Sadat, inaitwa Gwiji. Ngoma nyingine inaitwa 12, 13, 14, 15 inaitwa Kata Remix ya Ommy Dimpoz pamoja na Nandy. Wewe anzie na Gusa ya Jinako.
Yes, gusanisha. Yasi na cha.
Chanya. Gusanisha.
Anakuja na collab yake na Diamond Platnumz by the way.
Oh, you okay?
Kutoka kwa jina hapo ndio ngoma ambayo pia imetajwa, lakini pia sio mbaya ya kwake Jux, bila kusahau Tikisa ya Mario, Coco ya Willy Paul, Magical ya Navy Kenzo.
Yeah. Okay.
Sawa?
Okay, ngoma nyingine inaitwa Clean, kafanya mtu mzima anaitwa Mavodo, kamshirikisha John Blaze na Static.
John Blaze,
Ngoma inayofuatia inaitwa Tuna Kitu.
Tuma Kitu.
Tuma Kitu, ya, inaitwa Tuma Kitu kutoka kwa Khaligraph Jones.
Yeah.
Ngoma inayokuja nyingine hapa ni ya mtu mzima Joe Makin kutoka Weusi, amemshirikisha na Real, inaitwa Danger, I'm a Dangerous Girl.
Joe Makini, Dangerous. Yeah, ngoma kali sana.
Okay, yeah. So ngoma nyingine inaitwa Jerusalema. Na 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 na.
Ndio hit song ya Africa sasa hivi.
Of course, yeah, amefanya mtu mzima Master KG. Na utakumbuka ngoma hii hadi mtu mzima Cristiano Ronaldo ameitumia.
Cristiano Ronaldo.
Ngoma nyingine inaitwa Nobody Knows kutoka kwa Cassper Nyovest.
Yes, ngoma nyingine ni Till I Die ya kwake Conboi, Bino, au sio?
Yeah.
Lakini pia ngoma nyingine ni There They Go ya Nasty C, Burudani ya Masauti, Duduke ya Simi, Duduke.
Yeah. Hii ni tuite duduke. So duduke.
Imeandikwa Duduke.
Yeah, lakini duduke.
Watajua wenye na Mungu wao. Lakini pia Tesa ya Nadia Mukami, au sio?
Yeah.
Ndo listi kamili imeishia hapo lati.
Okay, hizo ni ngoma 30 kwa mujibu wa Apple ambazo Lil Ommy anapenda kuzisikiliza. Nadhani pia umesikia tumekutajia concerning ngoma 11 ambazo za kibongobongo. Tumeona pia kuna ZUCHU na Diamond inaitwa Cheche. Cheche ni moja ya ngoma ambayo watu pia wameona upande wa pili wa ZUCHU.
Yeah.
Na ni bonge moja la ngoma ambayo yani watu, ZUCHU, mbona ZUCHU kajiachia sana. So ngoma hii design kama tumeanza kumuelewa zaidi ZUCHU kujiachia, tumeonaga ni mtu wa aibu hivi, lakini kupitia Cheche alofanya na Diamond Platnumz ametisha vibaya mno. Pia kuna ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Jeje, na pia hii ni miongoni mwa ngoma ambayo iko consideration kwenye tuzo za Grammy, video of the year.
Yes.
So ni bonge moja la video ama ni bonge moja la kichupa. Lakini ngoma ya Mbosso Sina Nyota ni ngoma fulani ya mapenzi, ila Mbosso analia.
Mwenzangu ule baba. Au cha kushangaza anaimba sana mapenzi ila hajai kudumu kwenye mahusiano.
Mara nyingi watu wanaoyapenda mapenzi huwa mapenzi yanawakataa.
Kweli, yani kina sisi tunapata tabu sana.
Nani?
Sisi watu wa mapenzi, sisi tunapenda sana.
We na nani? Nani?
Sisi ambao tunapenda sana kama kina Mbosso. Tunapata tabu kweli.
Wewe sio, labda Mbosso ila sio wewe. Okay, ngoma nyingine ni Sexy Mama ya RJ the DJ ya Romy Jons. Hii ngoma iko kwenye albamu yake ya Changes ambayo rasmi aliizindua mwaka huu, ila mwaka jana aliitambulisha. So ni moja ya ngoma ambayo pia iko kwenye orodha ya Lil Ommy, lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo ipo kwenye, inaingia kwenye top 11 hapa kibongo bongo, inaitwa Tetema ya mtu mzima Rayvanny Vivan Boy.
Rayvanny, Vivani Boy.
Mshikaji sasa hivi inabidi tumpe AK mpya. The new trending wearing superstar.
Ipi? Kiingereza gani hicho dada?
New trending. Ana trend obvious, anavaa nguo za ana trending.
Yani ye wearing, wewe kwenye wearing.
Anawea, anavaa. Basi tuweke kwa Kiswahili. Msanii anayeongoza kuvaa nguo za gharama kwa sasa Tanzania anaitwa Vivan Boy aka Rayvanny.
Twende sawa. Umeshinda, sawa umeshinda.
Ngoma inaitwa Tetema, lakini vile vile kuna ngoma ya Gwiji ya mtu mzima Mwana FA pamoja na Maua Sama. Vile vile kuna ngoma ya remix ya Kata ya Ommy Dimpoz and Nandy. Likim, kabla tujaenda ngoma zingine, it means Kata remix ni kali kuliko Kata yenyewe.
Kwani Katanyeka kaimba na nani?
Kaimba ni Ommy Dimpoz peke yake.
Peke yake?
Yeah.
Hamna bwana, hamna. Hamna, sio kweli.
Sasa hamna, sio kweli.
No, wewe ndio hujaelewa. Hiyo ndio original yenyewe. Remix Ommy Dimpoz kaimba na Navio
Khaligraph Jones, nilikuwa nakupima kidogo. Nilikuwa nataka nione maana ulipoanza nilikuwa nataka nikuone maana umeanza kusema hamna.
Hapo umepuyanga hapo.
Hamna, ulikuwa unavuta picha ni hamna.
Au sio?
Okay, kuna ngoma ya Jinako inaitwa Gusanisha, ni moja ya ngoma ambayo video yake Jinako hajaapia kabisa. Kuna mdada ndo ameapia, anaonekana kama anaimba hivi, anafuatisha mistari ya Jinako, ila pia Maua Sama yupo kwenye Ngoma hii hapa. Ngoma nyingine ni ya Juma Jux, sio mbaya, ipo kwenye Loving the Alvin album, eh?
Oh, yes.
Yes, ni miongoni mwa ngoma ambayo ina story kubwa sana. Moja ya story ni kwamba ni ngoma kama kamwimbia Vanessa hivi. So Vanessa hata ma video vixen wale kuna mmoja kafanana na Vanessa, yule ambaye mwingine hawako wote.
Yeah.
So ni bonge moja la ngoma. Lakini ngoma nyingine ni ya Mario ambayo inaitwa Tikisa. Ni ngoma 11. Swali ni kwamba ambalo nimejiuliza hapa ama tulikuwa tunaongea.
Yes. Yeah.
Kuna ngoma kama Omukwano ni ya Tommy Flavour, ni moja ya ngoma ambazo nzuri sana.
Yes. Tommy Flavour.
Sijui kama Lil Ommy ni kweli haijawahi kuisikiliza hii ngoma.
Lakini sio favorite yake. Shida ni kwamba mnataka watu mumpangie. Yaani kiufupi tu kwamba Lil Ommy amewakata Alikiba na Harmonize na vijana wao wote.
Amekata kupitia ngoma ya Nandy.
Amewakata.
Ya Nandy na Ommy Dimpoz amekata.
Amewakata wote.
Kata.
Yaani amewakata wote.
Kata.
Yaani hakuna Alikiba wala kijana wake wa Kings Music wala kijana wa Harmonize na Harmonize mwenyewe pamoja na Harmonize kuwa na ngoma kali.
Kata.
Unajua Harmonize na ngoma kali pia, eh? Kuna Jeshi ni ngoma kali, Bedroom, kuna nyimbo nyingi ziko kwa uno kwa mwaka huu.
Jeshi ni moja ya ngoma kali na Uno. Uno. Ukitaja ngoma kali kwa Harmonize, mimi kwa upande wangu nitakutajia kuna Uno.
Yeah.
Uno ni kali, alafu kuna Bedroom, alafu kuna Jeshi.
Yes.
Yes, hizo ni ngoma kali kwa Harmonize kwa mwaka huu.
Of course iko hivyo. Sasa Lil Ommy kiufupi tu katika list yake ambayo ameiweka hajahusisha kabisa wasanii. Kitu ambacho watu wameanza ku click kwenye vichwa kwamba au ndo yale kwa sababu anafanya kazi labda huku ndo inakuwa ngumu labda kutaja wapinzani au ndio amefuata moyo wake kitu ambacho unapenda. So umeelewa? Kwa hiyo ni kati ya comments za watu ambazo wamezitoa sana kwenye hii playlist ya Lil Ommy ambayo ameipresent Apple Music.
Okay, moja ya watu walio comment katika page yake baada ya kuposti hivyo ni mtu mzima Majani, P Funk Majani ameandika was on it Monday, good selection on tracks. I mean, Lil Ommy akajibu super duper duper man Majani, thanks brother. Salama pia akamwambia saw this and love it. Mechi umeipiga ki home ground naona. We move, we love move. Asante pia kwa kukubali playlist hii mwanangu. Sky kaandika kubwa sana hiyo. Kuna mtu anaitwa okay, ameandika, kuna mtu anaitwa Silva kaandika katika ngoma za bongo hapo nitaenjoy ni Till I Die ya Konde na The Magical ya na Vikenzo. Then Diamond Platnumz pia ka comment kwa kuandika tambwe. Then kuna wana wameandika nice, watu wameweka the MVP. So kuna mtu kaandikwa anaitwa kuna mtu anaitwa Abu Foria ameandika FF ziwe 5. Sijaelewa anamaanisha nini, lakini vile vile kuna the MP, nasikia kuna watu wataiga making na maprincess ila tuzo hata moja hawana. Okay, huyu kama the way ambavyo hamna tuzo kwa watu wengine zaidi ya the king. So hii hapo ni listi kwa mujibu wa Omari Tambwe, lakini kuna mtu anaitwa Yantabala ameandika where is King Kiba, put in Alikiba in your playlist. Akaandika huyo mshikaji kaandika anaitwa Yantabala amemtagi then Lil Ommy kwamba anamtaka Lil Ommy amweke King Kiba. So design kama watu wamefurahia, I mean wameenjoy hii playlist concerning playlist ya Lil Ommy, though wameenjoy. Kila mtu ana playlist yake by the way. Lil Ommy hiyo ndo playlist yake, so unaweza hata kuna mtu anaitwa Kiba for Real ameandika Lil Ommy bwana, ugali mchuzi ndondo zinakufanya tuishi kinafiki kabisa, ila sikulaumu. Ndio hivyo, elimu bila hela, kipaji bila hela, lazima uwe mtumwa. Okay, sijaelewa though. Hiyo ni kwa mujibu wa Lil Ommy, ni kwamba yeye anasikiliza hizo ngoma, so kila mtu ana playlist yake. Baadhi ya watu wamefurahia sana playlist hii hapa, tumeona kina P-Funk Majani, Salama Jabir, Sky wameenjoy sana. Diamond Platnumz pia amefurahia hii playlist, na wengi wamefurahia kuona kwamba kainvolve pia mziki wa nyumbani hapa Tanzania. Drop comment yako kupitia video hii hapa, tuambie list ya ngoma zako ambazo utatamani uzisikilize msimu wa sikukuu. Mimi nitaanza na wapi? Ni trendi nimeachika, si ni posti Juma Lokole, naanza wapi? Liki na wewe kwako playlist yako dakika nini?
Mimi naanza au je, sisi watu wa zamani sisi. Mimi nitaanza Julieta nakupenda kwa dhati lakini majirani.
Kwa msimu huu wa siku.
Wewe vipi? Si mimi, shida mnapangia watu. Wapeni nafasi watu. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Personal unaweza kunicheki Instagram tunapatikana kama Ricky underscore TZ, RICK underscore TZ pamoja na LATTY Instagram, au sio?
Yes, by the way mimi nitaongeza Mpenzi mbona utokei? Nakuja.